21 itapigwa kuashiria kuwa hayati Mzee Mkapa na Amiri Jeshi Mkuu mstaafu atazikwa katika nyumba yake ya milele, na kwa hakika tunaweza kusema kuwa ameanguka kwa kishindo kikuu, na sasa yale yote mazuri ambayo ameyafanya yataishi milele. Mimi naitwa Tagato James Tagato, karibu sana leo Julai 29 mwaka 2020 nikusogezee yale ambayo yamekuwa kipaumbele katika magazeti yetu pendwa kabisa, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lakini pia gazeti la Daily News. Tukianza na gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa mbele, inaumiza asema JPM, na habari hii utaipata katika ukurasa wa tatu. Huzuni ya tawala Lupaso maziko leo, habari hii utaipata katika ukurasa wa pili. Mama mdogo asimulia maisha ya Mkapa utotoni, kwa undani utaipata katika ukurasa wa pili. Katika ukurasa wa nyuma, Taifa sasa ni uwanja wa Mkapa, Eymael atakiwa kuondoka, usajili Simba paswa kichwa, ngumi kurindima vijana Jumamosi. Katika gazeti la Daily News katika ukurasa wa mbele, hisia za tawala, viongozi wakitoa heshima za mwisho kwa hayati Mzee Mkapa, urithi aliyotuachia Mkapa utaishi milele, wageni toka nchi mbalimbali waje kutoa heshima za mwisho, Mkapa alitangaza uongozi bora nje ya mipaka. Katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Daily News, uwanja wa Taifa sasa kuitwa uwanja wa Mkapa, mambo yameiva Rukwa, uwanja uko tayari kwa mechi ya fainali ya FA. Mkwasa Eymael ni mpuuzi. Lakini habari nyingine, Dar Marathon kutumika kupata wawakilishi Olympic. Hayo ndio yale ambayo yamepewa kipaumbele katika magazeti yetu pendwa kabisa, gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lakini pia gazeti la Daily News. Mimi naitwa Tagato James Tagato.